Kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'ami llah fa'adhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawf bima kanu yasna'un wa laqad ja'ahum rasulun minhum fakadhabuhu fa'akhadhahum al-'adhabu wa hum zalimun. Waislamu wenzangu, lakini wa Tanzania na dunia nzima, Allah anasema wadaraba Allahu mathala. Allah anapiga mfano qarya wa kijiji. Watu usuli wanasema dhikrul juz wa iradatul kull, watu wa balagha wanasema dhikrul mahalli wa iradatul hal. Allah anatoa mfano wa mji, kanat amina, ule mji ulikuwa na amani. Sifa ya pili, mutmainna, una utulivu. Sifa ya tatu, yatiha rizquha ragadan min kulli makan, kipato cha wananchi wa pale kinatoka katika kila kona. Fakafarat bi an'amillah, wananchi wa pale wakakufuru neema za Mungu, wakauana, wakapigana bastola, wakanyang'anyana visoswadu kwenye bodaboda, wakatupana kwenye viroba barabarani, wakarogana, wakawangiana, wakazini wake za watu, wake waume ambao wameoa hawajaolewa. Haya yote ni madhambi. Madhambi, husda, unamfukuzisha mwenzako kazini, unapeleka uongo, anafukuzwa kazi. Fakafarat bi an'amillah. Qur'ani inasema, wabongo sikilizeni, faadhaqaha Allahu libasa al-jui wal khawf, Allah akawaonyesha adhabu ya njaa na hofu. Hii yote aya inawapiga nyinyi wabongo. Njaa kibao bongo, ugumu wa maisha kibao bongo, na ukame huo wa bongo. Ni sababu gani? Madhambi. Qur'ani inasema walaqad jaahum rasulun minhum, waliendewa na mitume miongoni mwao. Mimi sio mtume, lakini nafanya kazi ya mitume. Haya ninayokuambieni, fakadhabuhu, wakawapinga, fakadhabuhu, wakawakejeli, fakadhabuhu, wakaambia hao mashekhe nao wamezidi, fakadhabuhu, wakaambia huyu shekhe katumwa. Fa akhadhahum aladhabu wa hum dhalimun, wakapatwa na adhabu hali ya kuwa wamedhulumu nafsi zao. Wana Waislamu wenzangu, Watanzania wenzangu wa Bongo, kumbukeni Tanzania miaka 15 iliyopita nyuma. Kumbukeni Tanzania ilivyokuwa. Ilikuwa kama maua saa sita. Mambo yalikuwa mazuri, hali ilikuwa nzuri, mambo yalikuwa mazuri. Miaka 15, sio miaka 10 hapa, miaka 7 iliyopita, miaka 10. Lakini ilikuwaje? Nini kilichotokea? Huyu bwana anacheka cheka sana, anasafiri safiri sana, anatoka toka toka sana. Halafu Mungu akatuletea kabali ya miaka 7. Tukapigwa kabali ile ya division 1.7. Tukawa watu wote hali mbaya. Maofisini mlikuwa mnakula miogo nyinyi, hamjui. Mlikuwa mnalia ofisini. Sasa Mungu ameirudisha tena. Tunapigwa kabali. Wa kulaumiwa ni nani? Kulluna nujza bima qad sana'na. Waarabu wana mithali wanasema sote tutalipwa kwa yale tuliyoyafanya. Madhambi, madhambi. Unaacha kumtaja Allah kwa sababu ya Simba, unaacha kumsalia Mtume kwa sababu ya Yanga. Aina tadhhabuna ayuha almuslimun, istayqidhu min subatikum, tanabbahu lihadhihi alghafla almuhlika almuflisa adalla. Waislamu wenzangu, hali ni mbaya, hali ni mbaya, hali ni mbaya. Watanzania mnajua maji hamna, hali inatisha. Wiki iliyopita tarehe 15, 16, 7, 8, 9, 20 nilikuwa Kigoma. Nilifikia Mwanga. Umeme unakatika 3 times, mara tatu. Najiuliza sababu, why? Ziwa Tanganyika lile pale, mito ile ya kutosha, mapori ambayo Mungu ameyaumba mpaka leo. Tatizo ni nini? Watanzania wenzangu, tatizo ni nini? Tuache mdomo kuchonga kwa watu. Tuna madhambi. Wale wachongaji wana madhambi na mimi nina madhambi yangu. Turejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhambi, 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 dhambi zinatutesa. Turejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwache kila mtu na mambo yake, lakini dhambi. Hivi ninazungumza hapa gengeni kuna Waislamu hawajaswali hapa gengeni, na wananisikia, naomba wanisikilize, watanifuata baadaye nyinyi. Hawa swali hawa. Napanda gari na kuja msikitini hapa, watu bado kwenye draft wanalana, huyu anamla huyu, huyu anamla, bado mtu analiwa. Napanda gari na kuja salatu Juma, watu wanaliwa.
Siku ya